Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika,
Tazungumzia mambo matatu. La kwanza, habari ya migogoro kati ya wananchi, vijiji na hifadhi za taifa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitagusia sekta nzima ya utalii kama ilivyo, na mwisho nitagusia kidogo habari ya Stiegler's Gorge.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimejiandaa kuuliza swali la nyongeza kwenye maji. Namshukuru sana na kumpongeza rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo anafanya.
Asante sana Mheshimiwa Pallangyo.
Kama kweli tunataka kuwatendea haki wapiga kura waliotuchagua kuja ndani ya bunge hili leo tunaitwa waheshimiwa. Ukizunguka kwenye nchi hii wafanyabiashara wanalia. Ukizunguka kwenye nchi hii wakulima wanalia. Ukipita kwenye nchi hii wafugaji wanalia. Ukienda kwenye nchi wavuvi wanalia. Whom are we serving? Tunamhudumia nani?
Waheshimiwa wabunge, nisubirini kidogo nijipange niseme.
Asante sana, karibu sana. Karibu sana bungeni Mheshimiwa Pallangyo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nasema niko
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, kwa mujibu wa ripoti ya Tanzania Economic Update ya World Bank iliyotoka, Tanzania tuna uwezo wa ku-earn over 27 trillion per year kama kweli tukiweza kuwekeza vizuri kwenye sekta ya utalii. Southern Circuit peke yake ni 8 billion USD kwa miradi ifuatayo ambayo ni upstream, bila kwenda kuhangaika na Selous na kuharibu miti milioni 2, bila kuchukua eneo ambalo ni kubwa usawa wa Dar es Salaam ndani ya hifadhi ya Selous, tuna uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 2196. Leo tunatafuta megawati 2100 Selous. Uwekezaji hela hatuna. Sikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti, megawati 180 peke yake tunaweza kupata kiasi ambayo tayari iko ndio imeshafanyika. 165 Mpanga, 685 megawati Ruhuji, 485 megawati Mnyera, 87 megawati Iringa, 130 Lukose, 464 Kilombero. Bomba la gesi tumetumia 6% peke yake, tuna megawati 800 kwa hii miradi ya Kinyerezi. Tukitumia 25% ya bomba la gesi ambalo leo Watanzania tunawalipa Wachina waliotukopesha, tuna uwezo wa kupata over 3000 megawatts. Are we thinking right? Alafu nauliza ndugu zangu wa CCM, mnapata wapi hela ya kujenga mradi wa Stiegler's Gorge? Wa Marekani au wapi shilingi? Kwa sababu UNESCO amekataa na mashirika yote ya dunia yamepinga. Ulaya mtapata shilingi hata moja. Mnasema mtakwenda China. China wamebaki kwenye Paris Agreement as we speaking today. China ndio wamebani meno ya tembo, wanajaribu kujibrandi duniani kwamba wanapigania uhifadhi. Where are you getting the money? Tunahitaji umeme lakini sio kwa namna hii.